Natumai u buheri wa afya popote ulipo mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa zetu za habari ndani ya Madaraka TV. Jina langu ni Sylvester Kisia. Majeshi ya mataifa ya Afrika Mashariki yanayoendeleza operesheni dhidi ya wapiganaji wa M23 mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameteka mji wa Kibumba uliokuwa chini ya utawala wa kundi hilo kwa kipindi kirefu. Wanamgambo hao waliondoka katika mji huo wa maeneo ya zaidi ya kilomita 20 kuelekea mji wa Goma. Mkuu wa majeshi ya Kenya nchini humo Jenerali Jeff Nyagah akisisitiza kuwa watazidisha kuweka operesheni na kuhakikisha kwamba nchi hiyo inatua amani na inarejea kama ilivyokuwa hapo awali.
Communique ya mnamo tarehe 23 mwezi wa 11 ambapo ilihitaji wao kuondoka maeneo yote ambayo yanaendelea kuyadhibiti. Mtu yoyote ambayo atashambulia wananchi wetu, raia wa kawaida, kwa sehemu ambazo tuko, kila kitu iko juu ya meza, na hatutakubali mauaji ya kiholela, ubakaji wa kina mama, haiwezekani na haitafanyika.
Maafisa wa polisi mjini Garissa wanachunguza kisa cha gari la mgombea wa kiti cha ubunge kupitia chama cha UDM Nasir Mohamed kuvamiwa na watu wasiojulikana na kumiminiwa risasi kabla ya wahalifu hao kutoweka. Nasir hakuwemo ndani ya gari hilo wakati shambulio hilo lilikuwa linaendelea.
It depicts a cowardice act by attempting to assassinate a candidate because of politics. I want to condemn it on the strongest possible term, and I want to say this. It has encouraged me to go further in my political journey.
Risasi haifai kutumika katika siasa. Sisi kama wenyeji na pia viongozi tumehimiza amani. Tumejaribu kuongea mara nyingi sana vile watu wetu wanafaa kupiga kura na amani ambayo inahitajika.
Muungano wa walimu KUPPET tumepinga mchakato wa TSC wa kuajiri walimu wapya 30,000 ukilaumu tume hiyo kwa kukiuka makubaliano na muungano huo. Katibu mkuu wa KUPPET Akelo Misori amesema kuwa walimu wengi ambao wanapaswa kupandishwa madarakani lakini TSC inawapuuza.
Going by what we have seen in the advert, there's a lot of disappointment to the extent that there's a lot of anxiety. This calls for the Teacher Service Commission to rethink and give explanation as to why the category of grade C3 to C4 have not been slotted for promotion in the advert.
And we call upon the Teacher Service Commission, CEO, Chief Executive Officer, Madam Daktari Nancy Macharia, to review or to make another advert for high school teachers because the advert is totally skewed. And as teachers, we normally teach, hoping that one day our time for promotion will.
James Kifo Muriuki, mwanaume ambaye alimdhulumu mke wake kwa kuziba sehemu zake za siri kwa kutumia gundi aina ya superglue, amefungwa miaka 50 kule gerezani. Mahakama ya Chuka ilimpata Kifo na hatia ya kutenda kitendo hicho mwaka wa 2020 katika eneo la Marimanti, kaunti ya Machakos.
Richard Njenga mwenye umri wa miaka 40 alirejea shuleni na kufanya mtihani wa KCPE na wanao wawili ambao walikuwa wanafanya mtihani wa KCSE. Baada ya muda mrefu, Richard anasema kuwa alirejea shuleni kufanya mtihani huo manake alipenda kusoma, lakini wazazi wake hawakuwa na karo ya kuweza kumsomesha. Ndiye akachukua jukumu ili kuweza kuwasomesha wanao wawili, na yeye akarejea shuleni ili kufanya mtihani huo wa KCPE wa darasa la 8. Richard anatoka katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. Mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA huenda ikawa na kitengo cha kwanza cha serikali kukumbatia teknolojia ya upeo usio wa halisi, yaani Artificial Intelligence AI. Mamlaka hiyo inalenga kutumia teknolojia hii haswa kwenye idara ya forodha wakati wa kukagua mizigo kwenye vituo vyote vya mipakani humu nchini kwa kushirikisha vitengo mbalimbali vya serikali. Mfumo huu wa AI utasaidia kupunguza biashara za magendo mipakani na hivyo kuongeza viwango vya ushuru unaokusanywa na KRA.
We'll see it brings an alert. We have a system that we use to track the cargo, which is the RECS. RECS in full is Regional Electronic Cargo Tracking System. The seal portrays the information to the system. So we can also see and monitor that cargo through Uganda, through Rwanda, until it reaches the person, the destination where they had imported it.
So going forward, we are looking into exploring and applying artificial intelligence. This will allow now the system to be able to do its own analysis. And of course, these are technologies that are being embraced. We are talking about artificial intelligence, we are talking about machine learning, deep learning, and also we are also working with the regions. Currently we are working with Uganda, where we are sharing the images to make sure that what we scanned at Mombasa is what was scanned in Uganda.
Basi niseme tu shukrani kwako mpenzi mtazamaji kujumuika nami tangu mwanzo wa taarifa hizi hadi tamati. Saa 7 kamili taarifa hizi zitakuwa zinakujia kwa kina na utendeti. Hizo tu ni muktasari msikilizaji, naendelea pia kutufuatilia pale kwenye jungo letu la Busara Kitanda Burudi, yani maana ya YouTube pale, ili uweze kusubscribe, kulike na kucomment kwa video vingine na pia taarifa zozote ambazo tutakuwa tunakujuza. Tutafute tu pale @MadarakaTV. Ukiwa na comment rusha pale chini, na pia uweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu pale WhatsApp na pia kwa ujumbe wote wa SMS, nambari ya simu ikiwa ni 0719314747, 0719314747. Shukran, mimi naitwa Sylvester Kisia. Saa 7 kamili tulia papo hapo nikujuze mengi zaidi. Alafu kumbuka siku zote tunasema ukiganda ganda wewe, lakini acha mawazo yatembee. Na ukijiona una kasoro, jua kasoro yako ni kujiona wewe hauna kasoro. Basi tambua kasoro yako ili upate kuishi zaidi na zaidi. Watu walioishi na waliofanikiwa ni watu kama wewe, na wakati unatia bidii hata na wewe utakuwa tu kama wao na utafanikiwa. Usijifananishe na mtu, manake utakuwa basi unakejeli viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mungu amekuumba tofauti, unajifananisha na mtu. Ulisikia wapi mtu akatoa soksi kama viatu vipo kwa mguu? Assalamu alaikum.